GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Kwa jina naitwa Shamila Hussein, ni mtoto wa marehemu Hussein. Shangazi alikuja na kutupa noti ya kudai kuwa tukae ndani ya siku 14 tuhame, akidai kuwa nyumba imeuzwa kupitia mahakama. Lakini pia tumeenda mahakamani, tumefuatilia, tumeambiwa kweli nyumba imeuzwa na imeuzwa milioni 45. Na katika kila mtoto amepewa asilimia 25. Lakini cha ajabu sisi hatukupewa na wala shangazi hajatushirikisha chochote, ila kauza nyumba sisi hatujui. Na hati ya nyumba pia tunayo, imeandikwa majina yetu, la mimi Shamila Hussein na la kakaangu. Lakini yeye shangazi kachukua madaraka ya kuuza nyumba na kuondoka na kutufukuza, na sisi hatuna pa kukaa, tunakaa hapa na tumepewa siku 14 na anatutishia tusipoondoka yeye atajua cha kufanya. Kwa hiyo tumeambiwa tuondoke na nyumba ishauzwa, na mwenye na huyo alionunua nyumba pia anatufuata. Amesema ndani ya hizo siku 14 tu tumeshaondoka, na sisi hatuna pa kukaa, na shangazi anatutishia. Anasema kuwa yeye watoto wake sijui wana sheria, sijui yeye ana uwezo wa kufanya chochote. Na si kila sehemu tunayoenda, tumeenda mahakamani hawatusikilizi. Kila tunapoenda hawataki kutusikiliza. Shangazi anasema nyie mtahangaika, si nyumba tushauza na Dodoma mimi sitarudi, ila ikifika tu hizo siku 14 mmeshaondoka kwenye hiyo nyumba. Lakini hati ya nyumba ina majina yetu.
Jina naitwa Omari Hussein, ni mtoto wa kwanza wa marehemu Hussein. Sisi ni yatima. Mzee wetu kafariki tangu mwaka 98. Sisi tunaishi kwenye hii nyumba. Tunaishi kwenye hii nyumba, lakini cha ajabu shangazi kaja mwaka jana mwezi wa 11. Anaanza kusema hii nyumba kuna ndugu zenu sio wako wanne, twende, anaomba afungue msimamizi wa mirathi. Sawa, tukakubali kwa msimamizi wa mirathi. Tumefika hadi mahakamani, kweli sisi tunajua si msimamizi wa mirathi, lakini na sisi tulisema pale sisi sasa hivi watu wazima hatuwezi kusimamiwa, lakini tukashangaa akateuliwa msimamizi wa mirathi. Mwisho wa siku mwaka sasa juzi ndio tunakuja kuambiwa bwana nyumba imeuzwa, tunaletewa notice ya siku 14 na sisi tuko humu ndani. Nashangaa nyumba imeuzwaje bila sisi kushirikishwa wala saini yoyote. Na tunajiuliza, tukaenda tunazunguka, tukifika mahakamani hatusikilizwi wapi. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya amesaidia, atusikiliza, kaja amtusaidia, atusikiliza, anatusaidia, lakini tunazunguka kote kote hatusikilizi. Na shangazi anatupiga mkwara, ukiongea naye simu anatumia message za matisho na anashirikiana na huyo alionunua nyumba, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu, ana hela. Wanasema tutawaonesha, yani hapa mtatoka. Na tunashangaa na hati miliki tunayo ya miaka 23 tangu wazee, mama mwenyewe yupo bado hai, majina yetu Omari Hussein, Shamira Hussein. Lakini tunashangaa tunaenda ardhi tunakuta kule hati imebadilishwa ina majina mengine na hati ya RC tunayo.
Mimi naitwa Shamte Omari, ni mjomba wa Shamila Hussein na Omari Hussein. Nilikuwa niko nyumbani, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikapigiwa simu na Shamila kwamba kuna barua imeletwa hapa ya notice kwamba shangazi yao ameiuza hii nyumba yao. Ninachokifahamu mimi, hii nyumba imejengwa na marehemu Hussein Bakari na Asia Omari ambaye ni wazazi wa hawa watoto. Ni kwamba kwa bahati mbaya hao wazazi wote wamefariki. Baada ya kuwa wamefariki, lakini kabla wakati wako hai ni kwamba walishawarithisha hawa watoto hii nyumba yao. Na kabla hawajafariki kweli kulikuwa na mgogoro baina ya baba na mama, walitengana, lakini kiuhalali ni kwamba hii nyumba walijenga wote. Lakini baba mtu katika uendeshaji wa kesi kisheria aliona ni bora hii nyumba aandike majina ya watoto, na aliandika majina ya hawa watoto wawili. Sasa cha kushangaza, siku moja alikuja shangazi yao kwa kudai kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi. Sisi hilo hatulijui kama wanafamilia. Baada ya kwenda mahakamani alijaribu kujielezea kwamba yeye ana vielelezo vya kuhusu usimamizi wa mirathi ya hawa watoto. Sisi tukamwambia tunaomba basi tuone hizo dokumenti ambazo umezifanya. Kwa kipindi hicho chote ambacho anazungumza alifanya hizo process, hao watoto walikuwa wadogo, walikuwa hawana wanachokijua. Tukaomba kwamba basi tuzione hizo dokumenti za usimamizi wa mirathi. Zimetafutwa ndani ya miezi miwili, hazikupatikana. Na tulikataa kutumia dokumenti zake za kutoka nyumbani kwake. Tulihitaji dokumenti ambazo ni vielelezo vya kimahakama, kwa sababu sisi tunajua haya maisha ni magumu. Mtu badala atumie kujipatia riziki kwa njia za kihalali, anabuni mbinu nyingine za kujipatia hela kwa njia za udanganyifu. Basi baada ya kuona hazikupatikana, kwa sababu duniani imani hakuna, ukatumika ujanja ujanja, matokeo yake yeye akapewa idhini ya kusimamia mirathi ya hawa watoto, kitu ambacho sisi upande wa pili hatukuridhika nacho. Baada ya kupewa hayo majukumu, ndo akachukua jukumu la kuuza hii nyumba. Cha kushangaza tu ni kwamba sisi tumekuja kupata taarifa kwamba tayari nyumba imeuzwa pasina sisi kujua, na hatujui imeuzwa shilingi ngapi, ingawa inasemekana imeuzwa milioni 45. Na baadaye alikuja na watoto wawili akidai pia ameachiwa wosia na baba wa watoto kwamba katika wosia huo amewaandikisha na wale watoto wawili wapate mgao katika hii mali, kitu ambacho si cha kweli. Ule ni ujanja ujanja tu ambao ameutumia. Kwa hiyo mahakama ilipompa idhini ya kusimamia hizi mali, badala ya kusimamia yeye alichokifanya ni kuuza, akachukua hela akaondoka. Kwa hiyo sisi tulimuomba mkuu wa wilaya, tulifikisha malalamiko yetu kwake. Mkuu wa wilaya akasema nitalishughulikia, na hatimaye leo hii tuko naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha anatusaidia hili jambo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa sapoti yake aliyotupa, kwa sababu hii ni haki ya hao watoto wanadhulumiwa. Shangazi ana
Niongee. Mimi ninaitwa Ali Kasim, ni jirani wa hii nyumba ya Bwana Hussein. Mimi namfahamu, na baada ya jamaa kufariki aliishi mama yake hapa. Na mama yake wakati anapofariki kulikuwa na usia alikuwa ameandika huyu bwana mwenye hii nyumba kwamba hii nyumba ni mali ya watoto wake. Baada ya kuondoka aliandika urithi, na ule wasia ulikaa hapo kwangu karibu mwaka mzima. Tena alikuja na mwenyekiti wa zamani kama sikosea ule usia kwamba nyumba ni mali ya watoto wake na mtu asiingilie katika nyumba hii. Baada ya muda ndo akaja yule huyo Asia, wanasema huyo nani huyo shangazi yao, wakasema bwana, tumekuja tuje tutengeneze mambo ya mirathi, kwa hiyo nipeni ule usia.
shangazi zake.
Nikamwambia sasa kama niwapeni, njoni kama mlivyokuja. Kwa hiyo akaja na mwenyekiti kama alivyokuja, ndo nikawapa ule usia, lakini ulikaa hapo kwangu na ulikuwa unasema hizi mali za kwake ni za watoto wake, ndio ulikuwa unasema.
Uhuru Chiwaligo, mwenyekiti mstaafu. Taarifa za hao watoto kweli nafahamu. Hii nyumba nilishakuja kufanya kesi na mzee Ali hapa, usia wote aliacha kwa mzee Ali. Kwa hiyo mali alisema ni mali ya watoto. Kwa hiyo mpaka kesi ilikuwa inapelekwa mahakama ya Makole, sisi tulikuwa tunafahamu, tulikuwa tunajua watoto watapewa haki yao. Lakini nashangaa leo mimi naambiwa nyumba imeuzwa. Hata huyu mwenyekiti wa sasa aliyopo madarakani, mimi ndio nilimwambia usisaini hiyo fomu ya nani ya mkataba ambao wamekuletea kwamba watoto wapangaji wote waondoke pale. Mimi ndio nilimwambia mwenyekiti ambaye aliyopo madarakani, nikamwambia usisaini huo mkataba mpaka sisi kama uongozi tufahamu kwamba hii nyumba imeuzwa kivipi. Ndicho ninachofahamu.
Kwa majina naitwa Halima Mdathiru, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kisabuni. Kuna siku walikuja wa nani wa kwa Njulumu. Wa nini hao? Wa kwa Njulumu. Walikuja wakaniletea karatasi za notes. Ni moja wanasema walishaileta huku, mbili wakawa wamezileta pale, wakanitaka ni saini. Nikawakatalia, nikamwambia siwezi kusaini bila kujua hii nyumba kama imeuzwa, kwa sababu hii nyumba huwa ina mgogoro na watoto walioachiwa ile nyumba mimi nawafahamu. Kwa hiyo sina uhakika kama ile nyumba imeuzwa. Kwa hiyo siwezi kusaini mpaka nikajiridhishe. Wakanilazimisha sana nisaini, nikawa nimekataa. Nikamwambia basi ziacheni hizi karatasi, Mimi nitazisaini afu nitawaita mwache na namba za simu. Wakawa kweli wameziacha zile karatasi. Ndio. Wakawa wameacha na namba za simu za shangazi yao hao watoto. Wakaacha na namba za simu za shangazi ya hao watoto. Kwa hiyo mimi nikawa nimetafuta namba, nikaenda kwa mwenyekiti mstaafu, nikamwomba namba ya mtoto wa mwenye hii nyumba ambayo wazazi wao walishafariki. Nikawa nimepata ile namba, nikapiga. Kupiga ile namba ikawa imeshindikana, tukawa tumetafuta nyingine, nikaipata, nikampigia, nikampata yule mtoto, nikamwambia naomba kesho tuonane uje hapa ofisini kwangu. Yule mtoto akasema sawa. Alipokuja ndo nikamuuliza, nikamwambia kweli hii nyumba imeuzwa? Akasema hapana, si hatuna taarifa za namna hiyo. Nikamwambia basi shangazi yenu alikuja hapa na akasema hii nyumba imeuzwa, na alikuja na huyo mnunuzi, na mnunuzi nikawa nimemuita pale akiwepo na mjomba wake. Yule mnunuzi akawa amekuja, tumeongea pale. Au akasema kuwa utakuwa umeibiwa kwa sababu hii nyumba haijauzwa na sisi hatujui. Basi ikawa imeishia pale. Mimi nikaambia hawa waende tu mahakamani ili wapate uhakika zaidi.
Hao watoto mwaka jana 2019 tarehe 8 mwezi Novemba walifika ofisini kwangu wakilalamika kwamba hawakupewa haki wao kama watoto wa marehemu, na nikachunguza procedure zote ambazo zilitumika kwa mujibu wa sheria, nikagundua kuna dosari na ilianzia kwenye hukumu yenyewe. Sasa kisheria hukumu hupingwa na hukumu, kwa maana ya kwamba kama hujaridhika na maamuzi ya hukumu fulani utakata rufaa. Kwa hali waliokuwa nayo kwa wakati ule ilikuwa ngumu kuweza kukata rufaa, kwa sababu mnafahamu kwa hali walionayo ni watoto na hawana kipato. Nikafika hapa mimi tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka jana 2019 na nikamwamuru Bi Zakia Saidi Rubuva afike ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuthibitisha uhalali wa nyaraka alizonazo, ikiwa ni sambamba na hukumu ambayo inampa maelekezo yeye ya kumiliki mali akiwa ni msimamizi wa mirathi, kinyume kabisa na utaratibu wa kisheria. Sasa hakuweza kufika na nilimpigia simu, alionekana kukaidi mpaka ninavyozungumza leo tarehe 5, tarehe 21 mwezi wa 5 nilipata barua nyingine ya watoto hawa wakilalamika kwamba ameamua kuchukua uamuzi wa kuuza mali ambazo yeye alikuwa msimamizi wa mirathi, lakini pia hata katika usimamizi wake unabishaniwa. Sasa jambo hili huwezi ukasema kwamba tunaingilia muhimili wa mahakama. Sisi serikali wajibu wetu ni kusimamia sheria, taratibu na kanuni, ikiwa ni pamoja na maamuzi yaliyo sahihi ya mahakama, ikiwa ni pamoja na rule of law, civil justice, kuweza kuhakikisha inatekelezwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Sasa kama tunaona kuna dosari, ni wajibu hasa pale inapokuja kwenye eneo la kukazia hukumu. Tunapoona kuna dosari za kisheria, kiutawala, tunashauri pande zote kuweza kufika ili tuweze kuchambua nyaraka hizo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa kushirikiana hata na mamlaka au muhimili wenyewe wa mahakama. Tunapewa ushirikiano mzuri sana hapa na hakimu mfawidhi wa wilaya Mama Senape. Tunapewa ushirikiano mzuri sana na jaji mfawidhi wa kwetu hapa Mheshimiwa Jaji Siani. Wakati wote kwenye masuala ya mirathi kumekuwa na matatizo. Wakati wote kwenye masuala ya ukopeshaji kwenye SACCOS na kwenye maeneo mengine na benki ndogo ndogo kumekuwa na matatizo. Watu wanauziwa nyumba zao hata kwa deni la milioni 2. Watu ambao wanakuwa wasimamizi wa mirathi wanageuka kuwa wamiliki wa mali kinyume cha sheria. Hili nalo ni moja ya tatizo ambalo nitalifikisha kwenye mamlaka zote za mahakama ili likaangaliwe upya. Lakini kwa kipindi cha sasa hata unaweza ukashangaa kabisa, kuna ofisi ya mawakili hapa, very credible lawyers, lakini kwa kuwastahi tu, lakini ni kitu cha hovyo kilichofanyika, ingawa kwa kuwastahi nisitaje ni ofisi gani ya kampuni gani ya sheria. Ameenda kuandika waraka, anatoa notisi ya siku 14 kupitia ofisi ya mawakili ambao nimeficha jina lake hapa, na wao nitawaita ofisini ili waje waniambie vizuri. Kwenye swala la haki tusifanye mzaha, kwa sababu tunaweza kuumiza uchumi, maisha ya watu, roho za watu, Jasho la watu likapotea kama serikali haitasimama. Serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli haiwezi kuruhusu upuuzi wowote wa kudhulumu haki, hasa kwa wanyonge. Hii inasema kwenye aya ya kwanza, wanasema tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Tumeagizwa na mteja wetu ndugu Zakia Saidi Rubuva akiwa ni msimamizi wa mirathi ya Hussein Bakari Dima. Hapo yuko sahihi. Tunapotofautiana naye kisheria kwenye aya hiyo anaendelea anasema, ambaye huku amesema ni msimamizi wa mirathi. Kwenye aya hiyo hiyo anaendelea anasema ambaye ndiye mmiliki wa nyumba tajwa hapo juu iliyopo ndani ya jiji la Dodoma, kukufahamisha yafuatayo. Namba moja, wewe ni mpangaji. Sasa anawaita wote wapangaji, hata wale wamiliki na hawa watoto. Hati iliyopo original mpaka sasa hata transfer haijafanyika. Inasoma jina la huyu kijana nani? Omari Nasolo Hussein pamoja na Shamila Hussein. Hati zipo mpaka sasa, ipo, wanayo hawa watoto, walipewa urithi miaka 21 iliyopita. Shangazi yao katika miaka 21 hajawahi kuonekana. Amekuja kuibuka wana miaka 21, walishakuwa wanapangisha, wanajipatia kipato. Anasema mzee alikuwa na watoto wengine wa nje, ameenda mahakamani kujitafutia usimamizi wa mirathi, kesi imeamriwa chapchapu kwa utaratibu ambao unashangaza kila mmoja. Matokeo yake hii inatia doa waamuzi wa haki, hii inatia doa wasimamizi wa haki. Hatuwezi kukubali, na hasa mimi kwenye wilaya yangu kuanzia sasa ninasema mambo yafuatayo. La kwanza, hii notice ni batili, hasa notice ya mawakili hiyo ya ofisi ya mawakili ni batili, isitekelezwe. Hiyo ni moja. Lakini la pili, kwa hukumu hii, kwa sababu iko kwenye mamuhimili wa mahakama, taratibu za kisheria zitafuatwa, ikiwa mimi pamoja kuandika barua na kuweza kueleza dosari za kisheria tulizoziona kwenye hukumu hiyo, na kama watakuwa na wigo wa kuweza kukata rufaa kwa mujibu wa law of limitation, watakata rufaa. Lakini tatu, mauziano ambayo anasema nyumba hii mpaka sasa ameshauza hiyo nyumba, yeye ni msimamizi wa mirathi, wakili anasema ni msimamizi wa mirathi lakini pia ndiyo mmiliki, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Msimamizi wa mirathi kwa mujibu wa sheria, wajibu wake wa kwanza, kwanza ateuliwe na kikao cha ndugu cha ukoo. Pili, akishateuliwa anaandika muhtasari unaopeleka kwenye mahakama, mnafungua shauri la mirathi na linasikilizwa kama hakuna pingamizi, ndio anapitishwa msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi akishapitishwa na mahakama, wajibu wake wa kwanza ni kukusanya mali zote za marehemu. Wajibu wake wa pili kwa mujibu wa sheria ni kuhakikisha anakusanya madeni yote ya marehemu. Wajibu wa tatu ni kulipa madeni ya marehemu kwa mali alizozikusanya. Wajibu wa nne, kile kilichobaki ni kukigawa sasa kwa wale wanaostahili kuwa warithi halali wa marehemu kwa mujibu wa sheria. Na baada ya hapo atafunga kesi ya mirathi na kwenda kufunga mahakamani kwa maana ya kukabidhi na kutoa orodha ya mgawanyo wa mali. Jambo hili halikufanyika na sijaona nakala. Huyu dada nani huyu? Zakia Saidi Rubuva. Yeye amevaa usimamizi wa mirathi lakini vile vile akajigawia akawa sehemu ya wanaopaswa kupewa mirathi, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Hakiwezi kufanyika kwenye nchi hii na tukakubali. Sisi wasimamizi wa sheria, wa utawala wa sheria na walinzi wa amani, siwezi kuruhusu jambo hili lifanyike. Kwa maana hiyo, kwa sababu hii nitaiandikia barua mamlaka, nitaandika barua kwa jaji kwa hakimu mfawidhi wa wilaya, na nakala nitampa jaji mfawidhi wa kwetu Mheshimiwa Jaji Husiani. Ataliangalia kwa kina. Muda wote tumekuwa tukifanya kwa ushirikiano mkubwa sana na mahakama, haki itapatikana. Na kwenye uamuzi wa kwamba swala hili kwamba kuna mkataba hapa, naona kwamba amemuuzia nyumba hii, nyumba hii imeuzwa kwa bwana, naona hii nyumba huyu Zakia Saidi Rubuva ambaye ni msimamizi wa mirathi amejimilikisha nyumba, na pili akaiuza nyumba hii bila ridhaa hata ya wale ambao ni wastahili wa mirathi. Amemuuzia bwana Alois Nathaniel Matambula kwa shilingi milioni 40. Na unafahamu eneo hili ukiliona milioni 45 Eneo hili ukiliona ni eneo ambalo liko katikati ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa, hata ukiangalia liko jirani na hoteli moja kubwa sana hapa. Kuna uwezekano mkubwa wa kona kona kufanyika hapa. Sasa ninaagiza kuanzia sasa, sio kwa sababu ya maamuzi ya mahakama yataendelea kuwa hivi, tutafuata utaratibu wa kuyabadilisha kama itaonekana inafaa. Kama ana haki basi itakuwepo, lakini kuanzia sasa, na kwa sababu nilimuita tarehe 8 mwezi Novemba 2019 Zakia Saidi Rubuva, naagiza kuanzia sasa OCD na wawakilishi wake akamatwe Zakia Saidi Rubuva popote pale nchini alipo, akamatwe alete hapa. Lakini pili, aliyenunua nyumba hii pasipo kufuata taratibu za kisheria za manunuzi, na nione mkataba wao jinsi ambavyo wamefanya, kwa sababu wanaonekana wameconnive kwenye kufanya criminal offense. Alois Nathaniel Matambula naye akamatwe na wafikishwe kwangu, wafike kwanza kwa OCD. Kama wataripoti wenyewe itakuwa heri, lakini hawatafanya hivyo popote pale walipo nchini, wakamatwe kwa sababu tunawahitaji hapa. Tuna utaratibu wetu sisi wa kutafuta wahalifu hata pembeni huko, watapatikana ili tuweze kujua uhalali na ukweli wa jambo hili. Na kwa kuanzia hapo, mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, mwenyekiti na wazee, hii nyumba haiuzwi. Sawa mwenyekiti, hii nyumba haiuzwi na wataendelea kukaa humo hawa watoto. Tutakuja kuangalia kama utekelezaji wa amri hii ya mahakama ni halali, basi hayo mambo mengine yote yatafanyika baada ya kuwa tumewasiliana na viongozi wakuu wa mahakama. Haya mambo yamekuwa yakiwasumbua sana, tumeshirikiana nao kwenye mambo mengi. Niwaambie, tangu niwe katika wilaya hii nimeshaokoa zaidi ya nyumba 16 ambazo zilikuwa zinauzwa kinyemela kwa madalali kuuza ovyo, lakini pia kwenye mikataba midogo midogo ya visakosi hizi visehemu vya kukopa fedha. Mtu milioni 2 unauza nyumba milioni 50, milioni 4 nyumba inauzwa milioni 6, wastaafu wanadhulumiwa ovyo. Lakini vile vile kwenye mirathi zaidi ya nyumba 13 tumeziokoa hapa Dodoma kwa kipindi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukipewa na mahakama. Sasa hili jambo ni marufuku, na wote ambao mnafikiri vya kumendea mendea, mtegemea cha nduguye ufa maskini, fanyeni kazi, sio kutafuta tafuta mali kwa kupitia ujinga kama huu. Unataka mali, tafuta shambani, kafanye kazi, kalime, lakini vinginevyo utaozea jela, utatulimia maharage kule. Hatuwezi kuruhusu uhuni na wiziwizi hapa Dodoma. Hili naliongea kwa masikitiko makubwa na kwa uchungu mkubwa, kwa sababu nimeshafika hapa Novemba na nilitoa maagizo. Badala ya kuja ofisi ya mkuu wa wilaya tuangalie uhalali, yeye ameenda mbele zaidi kuuza. Maana yeye ameidharau serikali. Sasa kwa dharau hii ya serikali tutajua serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwenye haki za wanyonge hailali usiku na mchana. Hata hapa nilikuwa mbali sana, lakini nimeamua kuja kwa sababu haki za wananchi wa Dr. John Pombe Magufuli ndio kipaumbele chetu. Mmeona alivyopambana rais kwenye corona na kwenye maendeleo ya wananchi wake. Ni rais ambaye anapigania haki. Hatuwezi kulala sisi wasaidizi wake pia. Kwa hiyo mwenyekiti, nyumba haiuzwi, hakuna chochote kitakachoendelea hapa mpaka hawa wao wamefika mbele ya OCD aweze kuangalia uhalali wake, lakini pia kwenye hatua nyingine za kimahakama tutaheshimu, tutafuata katiba inachosema. Chombo pekee cha utoaji haki ni mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara 107A. Lakini vile vile katika mazingira hayo, katika utekelezaji pia wa hukumu, tutafuata taratibu, sheria na kanuni na miongozo ya namna ya kutekeleza hukumu pasipo kuacha maumivu kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wote wa dini mlio hapa, mwenyekiti wa mtaa, lakini pia majirani, hapa mambo yataendelea kama kawaida na mtawasaidia ulinzi na tutawachia namba. Likitokea chochote, hawa ndio wa kwanza. Kikitokea chochote, watuhumiwa wa kwanza ni hawa, washughulikia. Tusifanye mzaha kwenye haki za watu, maisha ya watu, damu za watu, wala tusifanyie mzaha uchumi wa watu. Ukimuuzia mtu leo nyumba, maana yake umemfanya kuwa maskini ombaomba, na umemfanya kuwa house girl au mtumishi mwingine wote anaenda kuwa mtumwa. Lazima kama inauzwa iuzwe kwa haki na kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo ndio agizo langu hapa. Nisisikie, na kama nikisikia basi nisikie huyu nani, huyu Zakia Saidi Rubuva amekamatwa na Alois. Na endeleeni na amani, wapangaji endeleeni kwa utaratibu mliojiwekea wa mikataba, huu sio utaratibu. Na hawa mawakili, hiyo kampuni yao nitawaita ili tuzungumze masuala ya kisheria haya. Tangu lini mrithi akawa pia mmiliki wa mali? Kwenye aya yao hii wameeleza.
Kwa tusilete ukanjanja pia kwenye taaluma. Sheria ni taaluma ya heshima sana, lakini kwa andiko hili ni kudhalilisha taaluma ya sheria.